Sasa bado tunaangalia mambo matano ya kutekeleza ili uweze kufanikiwa kujiajiri baada ya kumaliza chuo. Namba moja tuliona ni swala la passion, uwe na passion ya kufanya kile unachokifanya. Namba mbili ni kufanya utafiti wa soko unaotaka kufanya biashara. Leo namba tatu tunazungumzia umuhimu wa kuanza na mtaji mdogo. Wengi wanaogopa kuanza biashara wakifikiria kuwa hawana mtaji, wanafikiria mtaji wa mamilioni ili waweze kuanza biashara. Sio hivyo. Unaweza ukaanza biashara kwa mtaji mdogo. Kuna biashara ambazo hazihitaji mitaji mikubwa. Kwa mfano, unaweza ukaanza kupika vitafunio kama chapati, vitumbua, maandazi na kadhalika, na mtaji wake sana sana ni kati ya shilingi 20,000 mpaka 30,000. Mfano mwingine, unaweza ukaanza biashara ya kuuza vifaa vya simu kama vile screen protector, mambo ya chaja na vitu kama hivyo. Na hii pia biashara mtaji wake unaweza kuwa kama shilingi 50,000 tu na ukafika mbali. Kuna shughuli nyingine kama za kusafisha viatu, kupiga kiwi, kufanya vitu kama hivyo, navyo havihitaji mtaji mkubwa. Nyingine ni swala la kusafisha nyumba. Unaweza ukawa unasafisha nyumba na maofisi na kadhalika, na huhitaji mtaji mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha biashara ndogo ndogo, lakini baadaye zikaja kuwa kubwa. Naona kwa leo tuishie hapo. Kwa habari zaidi angalia YouTube channel yetu ya How to Start Business, utapata mambo mengi ya jinsi ya kujiajiri unapomaliza chuo.